Tuwe makini na application ama program tunazo install kwenye simu zetu janja, kwenye smartphone zetu. Kuna apps nyingi sana, nyingine ni VPN, nyingine sijui nini, apps nyingi sana. Lakini hakikisha una install app ambayo unaifahamu vizuri na unajua kabisa hii ninaitumia kwa ajili fulani. Msiinstall kwa mkumbo. Lakini pia kuna zingine ukiinstall ni malware. Ukisha install wewe, yule mwenye program yake anaweza akawasha microphone ya simu yako saa yoyote akakusikiliza unachokiongea. Anaweza akafanya transactions kama wewe ukifanya, na yeye anaweza akafanya vile vile. Kwa sababu gani? Umeinstall application ambayo hauifahamu. Kwa tuwe makini na apps ambazo tunazi install. Pia kuna zile links zile, ukibonyeza inakudirect kwenda kwenye website ama kwenye portal fulani. Zile links jamani, tuwe makini sana, nyingi sana ni malware. Anakupa link nzuri, anakwambia wewe umeshinda bahati nasibu, ingia hapa ukaclaim iPhone yako, au ingia hapa ukaclaim gari yako, ama sijui ingia hapa ukafanye nini. Zile zote ni uhalifu wa mtandao. Unapokwenda kuclick, wakati mwingine unaweza ukaona wanakuonesha, baadaye wanakuuliza maswali afu wanakuacha. Kumbe pale wewe tayari umeshafanywa uhalifu. Yule jamaa ameshaingia kwenye simu yako na anaweza akaitumia simu yako kama vile ni simu yake. Sasa baadaye utashangaa hela zinatoka kwenye simu, unapata message, hela zinatoka. Kumbe kuna link uliclick ukiwa unategemea kwamba umepata tajiri ama umebahatika. Hakuna mafanikio rahisi. There's no way utashinda bahati nasibu na hujacheza. Hiyo haipo. Mjue kabisa haiwezekani ukashinda bahati nasibu ambayo hujacheza. Ukiona umeshindishwa bahati nasibu ambayo hujacheza, basi hiyo ni mhalifu anatafuta apate access ya simu yako.